Mtama ni mmea ambao kilimo chake kimeanza kudidimia miaka ya hapo awali katika kaunti ya Busia na Bungoma. Mmea huo umerejea tena kwa kishindo, huku wenyeji wakizamia katika aina mpya ya mtama ambayo hustahimili ukame na kuleta mazao tele. Tangu jadi, asilimia kubwa ya WAKAAZI wa Busia wamekuwa wakitegemea upanzi wa miwa, mahindi na mihogo miongoni mwa mimea mingine, kama anavyotuarifu Felix Wanjala.
Katika maeneo bunge ya Funyula, Budalangi na Teso katika kaunti ya Busia, mmea wa mtama unanawiri. Asilimia kubwa ya wenyeji katika kaunti hii walikuwa wameasi kilimo cha mtama, ila sasa dhamana yake inazidi kuongezeka. Peter Ouma na Bentley Nekesa ni miongoni mwa wakulima ambao wamepanda mtama baada ya kupata mbegu za kisasa zinazostahimili ukame na kukomaa haraka.
Eneo bunge hili watu wamepata mtama vizuri sana. Kwa hivyo watu mara hii watakuwa na chakula kwa wingi. Mbegu hii imetupatia chakula cha kutosha jinsi ninavyoona nikisunguka kila mahali.
Hii ni mtama ambayo inatumia katika sehemu zote. Ukiwa una mbolea ama ukiwa na mbolea inaweza kusaidia katika njia zote, inaingiana sehemu zote.
Watu wamepata, at least watu wanakula, si vile tulikuwa tunahangaika. Amepanda half an acre na anapata labda 5 sacks, which is good.
Katika maeneo bunge ya Nambale na Teso Kusini, wakulima ambao wamejiunga na makundi walipata usaidizi wa mbegu za kisasa kutoka kwa serikali ya kaunti ya Busia chini ya ufadhili wa mradi wa kitaifa wa kilimo bora KESAP.
Hatukupatia mazao kama zile ambayo tumeletewa na KESAP. Naitwa Kari Mtama 1 na Sila ambao tuna saa hii ndio tunaona mazao yake mzuri.
Faidi mpaka hata ugomvi ikaisha kwa nyumba, sababu sasa ukikuwa na pesa kidogo kidogo kama mama, ugomvi haikuingi kwa nyumba.
Linet Navangi ni meneja wa idara ya mbegu katika kituo cha utafiti wa mimea Kaliro Alupe. Anatueleza kwamba kuna aina mbalimbali ya mtama ambayo imethibitishwa kufanya vyema Busia.
Sorghum, but the local varieties. After doing some research as researchers in this station, we found out that the gap that was there was at least to come out varieties that are early maturing and also varieties that have high yields.
So we recommend to farmers to use climate smart technologies, which includes sorghum, millet and cassava.
Wakulima wa Busia wamezidi kuhimizwa kukumbatia mimea ambayo ina uwezo wa kustahimili ukame ili kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.